Waganga namba zero, namba yao namba zero. Na Yesu namba moja, namba moja, na Yesu namba moja, namba yake namba moja. Na Yesu namba moja, namba moja, na Yesu namba moja, namba yake namba moja. Na Yesu wapi? Juu, juu. Yesu wapi? Yesu wapi? Ushindi wapi? Amani wapi? Upendo wapi? Magonjwa wapi? Magonjwa wapi? Mapepo wapi? Mapepo wapi? Wachawi wapi? Wachawi wapi?
Tabia
Adamu na Eva walitenda, oh, Adamu na Eva walitenda.
tabia tabia.
Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula.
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 Ndipo wewe ukahesabiwa, ndipo mimi nikahesabiwa, ndipo sote tukahesabiwa, ndipo mimi nikahesabiwa, ndipo wewe ukahesabiwa, ndipo sote tukahesabiwa.
Mtu wa dhambi, mtu wa dhambi, watu wa dhambi, watu wa dhambi, watu wa dhambi, watu wa dhambi.
Mungu kamtuma Yesu kaja kuja kutuokoa.
Yesu kaja kutuokoa.
Mungu kamtuma Yesu kaja kuja kutuokoa.
Mungu Yesu kaja kutuokoa.
Mungu kamtuma Yesu kaja kuja kutuokoa.
Mungu Yesu kaja kutuokoa.
Mungu kamtuma Yesu kaja kuja kutuokoa.
Mungu Yesu kaja kutuokoa.
Haleluya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tunda walilolila Adamu na Hawa sio lile watu wamezoea kudanganyisha eti ilikuwa uzinifu. Haiwezi ikawa ni uasherati waliotenda, la hasha. Ni tunda tu lililokuwa katikati ya shamba la Edeni. Maana katikati ya lile shamba la Edeni, Mungu alipomuumba mwanadamu, wazazi wetu wa kwanza, yaani Adamu na Hawa, kwanza akamuumba mwanaume, baadaye akiwa katika usingizi mzito akatoa mojawapo ya mbavu zake akamtengeneza mke wake aliitwa Hawa. Wote hao wawili kama mume na mke wakawa katika shamba la Edeni. Mungu alikuwa tayari amekwisha kuwabariki, akawaambia, zaaneni mkaijaze nchi, mkalilinde na kupalilia shamba hilo, na mkawamiliki wanyama wote hawa na kuwatiisha. Kwa hiyo lile lilikuwa tu ni tunda, sio vile wengi wanasema. Na tunda hilo lilikuwa la kutofautisha mema na mabaya, tunda la kutofautisha mema na mabaya, wakaambiwa wasikule. Ndio maana walipolikula wakakuta walikuwa uchi, hawakujua mbeleni, hawakuwa na mavazi, maana hawakuyajua mema na mabaya. Walipotenda dhambi ya kulila lile tunda, baada ya kudanganywa na shetani yule njoka, Mungu akaondoa kwa hilo shamba, wasije pia wakaunyosha mkono wao na kulila tunda la uzima wa milele, wasije wakaishi milele kama Mungu, kwa sababu dhambi ilipoingilia katikati, Mungu alimfukuza mwanadamu, akaweka upanga wa kerubi Kulinda ule mti wa uzima, maana tayari walikuwa wamelaaniwa na kifo. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Tunda lile walilokatazwa na Baba walikula. Tunda lile walilokatazwa na Mungu walikula. Tunda la mema mabaya hilo wao walikula. Tunda la mema mabaya hao walikula. Ndipo mimi nikahesabiwa, ndipo wewe ukahesabiwa, ndipo sote tukahesabiwa. Yesu kamtuma Yesu kaja kuja kutuokoa. Mungu kamtuma Yesu kaja ili kutuokoa. Mpe Mungu utukufu, unacheza mbele zake.
Sawa sawa, mambo sawa sawa,
It's already better. Hallelujah. It's already better. When the Lord is on the throne, it's already better. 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 When the Lord is on the throne, it's already better. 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 When the Lord is on the throne, it's already better. It's already better. It's already better. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa. Hakuna kwangu, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Mambo yote sawa, Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah,
The final say.
Papa, I praise your name. You are worthy of praise.
Papa, I praise your name, you are worthy of praise.
Papa, I praise your name. You are worthy of praise.
Papa, I praise your name, you are worthy of praise.
Cheza mbele za Bwana, furahia wokovu. Papa, I bless your name. You are worthy of praise.
Papa, I praise your name, you are worthy of praise.
Oh, Jireh, I praise your name. You are worthy of praise.
Papa, I praise your name, you are worthy of praise.
Shammah, I lift you up. You are worthy of praise.
Papa, I praise your name, you are worthy of praise.
Oh, Savior, I bless your name. You are worthy of praise.
Papa, I praise your name, you are worthy of praise.
Oh, you are worthy of praise.
You are worthy of praise.
Daddy, you are worthy of praise.
You are worthy of praise.
I say you are worthy of praise.
Worthy of
Baba, you are worthy of praise.
You are worthy of praise.
Jesus, you are worthy of praise.
You are worthy of praise.
That's why I praise you.
In the morning, that's why I praise you.
In the noontime,
That's why I praise you.
in the evening,
That's why I praise you all the time.
That's why I praise you.
In the morning, that's why I praise you. In the noontime, that's why I praise you.
In the evening, that's why I praise you. All the time. Clap for Jesus and appreciate him this morning. Hallelujah. Father, we praise you, we worship you, and we adore you. Lift up those hands before the Lord and worship him. Tell him how great he is, how faithful he is. Bwana, tunakuabudu asubuhi ya leo. Wewe ndiwe Mungu peke yako na kando yako hakuna Mungu mwingine. Baba, unastahili wokovu, utukufu wote, heshima na mamlaka. We worship you. Wewe ni Mungu mpasua bahari. Inua hiyo mikono yako mbele zake Bwana wa majeshi. Kanisa, unapoyawaza makuu yake, yeye anaitwa mpasua bahari. Yeye anaitwa Mungu mtuliza mawimbi. Hamna jambo lililo gumu kwake. Walimtegemea babu zetu akina mitume, hawakuaibika. Kanisa la karne ya kwanza wakamtegemea, hawakuaibika. Maana yeye anatenda mambo makubwa ya ajabu tusiyoyaweza kuyabashiri kwa akili za kibinadamu. Anastahili utukufu, heshima zote. Haleluya. Yes. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu Baba mwema, kwa hiyo Baba mwema, kwa hiyo tunasema haufananishi na kitu kingine, haufananishi na kitu kingine Jehova, haufananishi na kitu kingine. Mwambie haufananishi na kitu, haufananishwi na kitu. Baba, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Baba, hufananishwi na kitu kingine. Hakika wewe ndiwe Mungu. Daudi akasema, nitainua macho yangu juu ya milima, msaada wangu utatoka wapi? Akasema, msaada wangu unatoka kwa Mungu. I have no other God. Ndio nasema I have no other God but you. Father, hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Mungu kama huyu anapasua miamba, anayepasua miamba, anayekausha bahari ya Shamu. Ndugu zangu na dada zangu, tutamwacha Mungu huyu jamani, twende kwa nani? Tutamwacha Mungu huyu? Je, twende kwa waganga? Je, twende kwa waombezi wa siku hizi bandia ambao wameibuka? Je, tutamwacha Mungu tuchukue majini na vitu za ulimwengu huu na hazina faida? Sina Mungu mwingine ila ni wewe. I have no other God but you. I have no other God but you. Yes, Lord, I say, I have no other God but you, Savior. I have no other God but you. You have done what no man has done, Savior. You will do what no man can do. I have no other God but you. I have no other God. I have no other God but only you, my Savior. I have no other God. You have done what no man has done. You will do what no man can do. Jesus, you have done what no man has done. And today you will do what no man can do. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Jesus, you are Yahweh. You are Only you. Only you, Jesus. You are all that matters. Only you in my life. Only you in this nation. Only you in Africa, in America. Only you in Asia, everywhere it is the Lord. For every knee must bow and every tongue confess that Jesus Christ is the Lord. Only you. Only you. Even the devil knows. Only you. Only you, Jesus. Only you, Jesus. Only you, Savior. Only you, conqueror of the conquerors. Only you that conquered the death. Only you. Only you. Only you. Only you. Ai! Mwambie, mwambie Bwana, mwambie unapona siku ya leo. Shida zinazokukwaza zinaondoka. Kenya itapona. Only you. Tell him only you. Only you. You are all that matters. Only you. Only you.
You are all that
You are all that matters, we say. You are all that matters. Let me tell you, Kenyans, let me tell you people, with Jesus on the board, our country is not gonna sink. With Jesus on the board, your families will never sink. With Jesus on board, this church, though newly started, will flourish and will float through all the problems and through everything, because we have made him the centrality of our focus. Only Jesus is able. He says, I'm the way, I'm the truth, and I'm the life. I speak to you, America. I speak to you, Europe, even those that are following us via my Facebook wall this morning. And then later, those are going to be following through my YouTube wall. We are here from Kenya, from Makueni County, and we tell you we have Jesus, that only Him can protect the world. Only Him can make us prosperous. Put your eyes unto Him, the Bible says in the book of Hebrews, chapter number 12 and verse number 2 to 4. Lifting up your eyes unto Jesus, the author and the finisher of our faith. He who, because of the joy that was set ahead of him, the Bible says, endured the cross and despised the shame. You got to enjoy a lot of, you got to endure a lot of pains in our world of today. Because Jesus said, in this world you shall be fallen with a lot of troubles. But he said, cheer up, I have overcome the world. You will find peace in me. I'm asking my Kenyans to stop crying. I'm asking the Kenyans to stop crying. I'm asking Sudan to stop crying. I'm asking Cote d'Ivoire to stop crying. I'm asking DRC Congo, Haiti, put your eyes to Jesus. Only Jesus will rescue us. Many have risen and have put their blame to the government of the day. But our problem is the devil. I say our problem in this world is Satan. But our Father is able to crush him under our feet. Mungu anaweza kumweka shetani chini ya nyayo zetu na kumkanyaga. Tuyaweke macho yetu kwake Mungu Yesu Kristo aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani zetu, ambaye Kwa sababu ya raha iliyowekwa mbele zake, Biblia inasema akauvumilia msalaba na akaidharau aibu. Kuna matumaini kwa taifa letu la Kenya. Kuna matumaini kwa sababu ya kanisa. Kuna matumaini kwa sababu ya familia. Nataka uinue sauti yako kwa upole. Chukua dakika kama 5 mpendwa, maana katika Jesus Ambassadors huwa tunaamini juu ya kuliombea taifa, kuombea viongozi wetu, kuombea kanisa na kuomba kwa ajili ya jamii. Kila mtu simama on your 2 feet, please, if you are seated, and lift up your hands and cry to God for some minutes. Pray for this country, this great nation of Kenya. We put our hope to him, the King of Kings and the Lord of Lords. Pray for His Excellency, the President of the Republic of Kenya. Pray for his deputy, His Excellency, Professor Kithure. Pray for them, the cabinet. Pray for judiciary, pray for executive, and pray for judiciary. Pray for legislature. Inua sauti yako mbele za Bwana. Imeandikwa katika 2 Timothy chapter number 2. We have a responsibility. 1 Timothy chapter 2. Bible says, and I desire above all things that the prayers be lifted, be made unto those in authority, firstly to the kings and to the governors, and all the people, that we may live a quiet and peaceable life in all godliness. As a church, we believe in that. Please pray, pray, pray before the Lord. And you joining us on the social media platform, pray with us. Shandalabagandalabo. Father, we pray, have your way. Have your way. Help us, O God, as a nation. Help us as families. Help us as the church, the body of Christ. Hatuwezi bila wewe. Ni wewe unaweza kutenda mambo makuu. Unaweza Bwana, unaweza kutenda mambo makuu ya ajabu. Unaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu tusiyojua Bwana Yesu. Tunakuinua mfalme wa wafalme. Tunainua taifa letu. Tunainua rais wetu, tunainua deputy, tunainua magavana, masenators, tunainua uongozi wote, idara zote za usalama, majeshi yetu ya nchi kavu, majeshi yetu ya angani, ya baharini, majeshi yetu ya siri. Bwana, askari polisi, wa jeshi, wa prison, bora kama yada, wa GSU pekee, wa flight squad, wa Jehova Mungu, wa elite squad, kila idara ya usalama. Tunaombea ma PSB, tunaombea Bwana viongozi wote, makomandas wote, majemedari wote. Tunaombea Bwana uwalinde ndugu zetu na dada zetu walioko katika mataifa ya vita kama vile Haiti. Wamevamiwa wengi, tumewapoteza, lakini Baba wewe ni mlinzi wetu. Biblia inasema katika Zaburi 34 na fungu la 7, wewe huwazunguka kwa malaika wanaokupenda ukipiga kituo. Baba, walinde ndugu zetu na dada zetu walioko Haiti, walio kule Somalia, walio DRC Congo na maeneo mengine. Walinde, walinde, linda mipaka yetu. Shalabababa ya mdorobo. Bwana, wewe usipoijenga nyumba, wajenzi wanafanya kazi ya bure. Usipolinda mji, wanaokesha wanafanya kazi ya bure. Tusikie Bwana, tusikie. Sikia kilio cha watoto wako. Sikia kilio chetu kuhusu taifa letu la Kenya. Sikia kilio chetu kuhusu familia zetu. Sikia kilio chetu Baba kuhusu kanisa la Yesu Kristo. Kila mbegu ambalo hujapanda katika kanisa tunaling'oa. Mafundisho ya uongo ya kishetani, madhabahu za kuzimu tunayang'oa katika kanisa. Manabii wa uongo, makristo wa uongo, wachungaji wa uongo ambao wameibuka siku zetu, tunawang'oa kwa jina la Yesu. Wanaoleta mafundisho bandia ya vifagio, ya chumvi, ya mafuta, ya maji, ya baraka, ya michanga, vitu kama hivi, Bwana wa majeshi, tunakataa katika jina la Yesu. Na tunasema Yesu ainuliwe katika kanisa la Kenya. Hakuna maisha itakayotolewa kafara.
Tunajua wengi wamejificha katika kanisa kwa jina la kanisa. Maana Yesu alisema katika Yohana 10, wengi watakuja lakini sio kupitia mlango wa kondoo. Hata kuwa amewaita hao ni mbwa mwitu hatari. Maana wakiwaona mbwa mwitu hatari wakija, wanakimbia na kuliacha kanisa. Mtume Petro anatuambia katika 2 Peter chapter 2 and from verse number 1, kunao kama vile kulikuwa na manabii wa uongo tangu zamani, watatokea walimu wa uongo watakaoleta kwa siri mafundisho ya kuharibu na kuchafua. Tunawakataa katika jina la Yesu. Yesu akasema katika Mathayo 24 ya kwamba kutakuwa makristo wa uongo na manabii wa uongo. Tunawang'oa kila mbegu Mungu hajapanda katika kanisa, ng'olewa katika mizizi, katika jina la Yesu wa Nazareti. Na Bwana, tunajua familia, jamii ndio chanzo cha kanisa na taifa. Tunaombea familia zetu. Shetani siku hizi amevuruga jamii, amevuruga watoto, amevuruga kina mama, wazee. Tunakataa kazi zake na kuziharibu. Inua mikono tunapomalizia kipindi hiki. Unaweza Bwana, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo. Unaweza Yesu, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa, mambo makubwa zaidi niomba. Sema tena, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya niomba, mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya tena sema mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Evangelist,
Baba, ni asante kwa wakati kama huu.
tuinue mikono yetu mbele za Mungu anapoomba.
Ni asante kwa neema, ni asante kwa utukufu wako. Asante kwa kibali, asante kwa neema yako.
Shandaraba.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye Bwana wa Bwana tulipoanza tumeona, tulikuita na Yesu hakika umeitika.
Yes.
Yesu, tangulia katika ibada hii, tangulia katika nchi yetu ya Kenya, tangulia katika nchi yetu, tangulia katika viongozi wote, tangulia katika wahubiri wako Jehova, tangulia Bwana wa Bwana katika watu wako wote, Bwana majeshi, katika wazazi wetu na hata wamama Bwana wa Bwana na wazee, ukakutana na mahitaji yao, ukakutana Bwana wa Bwana mahitaji ya kanisa lako, ukakutana Bwana wa Bwana na kanisa hili, maana ni uwezo.
Yes.
Tenda makubwa Bwana wa Bwana, uongozi na utende neema yako kubwa, hakika ikatembee pamoja nasi katika anga hii na katika kila kipindi ambazo Bwana wa Bwana zimebakia.
Yes.
Tunakukabidhi mikononi mwako na ukazilinde na ukaziongoze, maana ni mwenye uwezo. Waje Bwana wa Bwana ukaandamane pamoja nasi na neema yako ikaandamane pamoja nasi. Tukiona tamati ya ibada ya siku ya leo, sifa na utukufu ni zako. Pokea sifa, pokea utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi, kwa jina la Yesu Kristo Bwana majeshi aliye hai, tuomba pamoja na kuamini. Amen.
Amen. Can you put up your hands and celebrate Jesus?
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Amen and amen. Mungu awabariki. Naweza kukaa. Mungu awabariki na Watende mambo makubwa. Nataka unifanyie kibali, salimie mtu mmoja wawili, waambie ni vema uko mahali hapa. Salimia tu mtu, mwambie it's good you are here. Amen. Praise the name of the Lord. Naona haswa katikati yetu leo tuna mgeni mmoja, lakini kwa sababu tuko online, nataka tumkaribishe tu ndugu yetu. Ndugu, simama tu tukuappreciate, tukupigie makofi, utatusalimia baadaye tukitoka online. God bless you so much and God keep you. Amen. Tupigie makofi mazuri. Hapa tunapenda wageni. Sipige makofi tu vizuri. Amen. Tunao wengine ambao pia ni wa maana sana na tunajua wanaitwa online friends and followers. Tuwapigie, we welcome you in the name of Jesus. Appreciate our followers online. God bless you so much. Amen. Karibu sana ndugu yetu. Sisi ni kanisa ndogo lakini tunafikia mataifa. Tunaamini katika technology in the village. Mungu aliponituma akaniambia, mwanangu, toka katika cities. Maana mimi nimelelewa katika cities, nimesomea Nairobi, nimehudumu miaka yangu yote katika cities. Aliponiambia niende mashinani, nilifikiria Mungu ananitesa. Mpaka wakati nilipofika huku, akanifungua macho, akaniambia, wakati wote ukihubiri na kufundisha, hubiri online. Utakuwa unafikia mataifa from the village. Pigia Bwana Yesu makofi. Na Bwana amekuwa mwaminifu sana. Japo kanisa hili letu limeanza juzi, tumemwona Mungu. Tumefikia wengi kwa utukufu wa jina la Bwana. Na watu wetu wa online wanapenda kanisa hili na ibada hizi. Wapigie makofi tena. Last Sunday's message nilikuwa naiangalia leo asubuhi nikaona imepita 2 point something k followers. Pigia Bwana Yesu makofi. So hao ni watu wa Mungu, washirika wamesikia neno zaidi ya elfu ngapi? Hata kama hatujafika 100, Mungu amefikia watu zaidi ya elfu ngapi? So ujumbe wa Sunday umesikiwa na watu more than 2000. That's the beauty of technology. Technology ilipokuja watu wengi walifikiria ni kitu ya shetani, kitu baya hii, watu waka. Na sijasema social media kila mahali ni nzuri, ndio maana hapa huwa tunapeana mwelekeo. Tunapeana mwelekeo hapa. Unapoingia katika Facebook, katika YouTube, katika TikTok, katika Instagram, kuna zingine Twitter inaitwa X, siku hizi sijui kwa nini inaitwa X. So unapoingia, ingia pale kumtukuza Bwana Yesu. Amen. Ingia pale ukaitumie kama platform, meza ya kuweza kuwafikia wengi. Utukufu, heshima na mamlaka unaye sasa na hata milele. Tupigie tena makofi Mungu wetu. Amen. Niko na apology ya Pastor Joel na mama mke wake, hawako pamoja na sisi siku ya leo. Pia nina apology ya Pastor Kiu, alitembea mahali, hayuko pamoja nasi. Mama kanisa leo sijamuona, pengine nitapewa apology na binti zake naona hapa, na tunashukuru Mungu kwa kila jambo. Amen. Lakini uzuri ni kwamba watu wetu hata wakiwa mbali huwa wanaenda na simu zao wanasikiza ibada. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu siku zote na nyakati zote, na yeye ni Bwana. Jumapili hii inayokuja, wacha nitangaze hii kwa social media, maana bado ninawaalika watu wote wa maeneo haya, nawaalika watu wote wa Mbooni County, Mbooni Sub County, watu wa Makueni County. Wale mnauliza tuko wapi, tuko katika village inaitwa Mukuku. Ukija Mukuku, near Mukuku Police Station, uliza kwa Apostle Nguku, ama ukija Mukuku Market uliza kwa Apostle Francis Nguku na utaonyeshwa, maana ni kanisa liko katika village. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unapokuja utabarikiwa. Mungu aliponituma huku, wacha niwaongeleshe dakika moja. Mungu aliponituma alinituma specifically. Mungu tuma watu kwa watu wote. Sawa. Maana alisema katika Mathayo 28 na fungu la 19 mpaka la 20 akasema, haya, enendeni katika ulimwengu wote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na jina la Mungu Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, na la nitakuwa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Lakini kuna kitu wasomi wa Biblia na theology, na unajua mimi ni mmoja wao, Ndio maana naitwa daktari. Yangu sio ile ya kuwekelewa, eh? Kwa sababu siku hizi ndugu tuna madaktari wengi, eh? Si sawa, eh? Tuna madaktari wengi. Everyone now is coming like a doctor, mpaka wale ambao tuna doctorates za makaratasi hatutaki kujiita tena doctor so and so. So wacha nijiite kila wakati Brother Francis. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa naashiria kusema ya kwamba ni vizuri kupata kuelewa. Nilikuwa naongea juu ya nini? Yaani kama umelala. Nilikuwa naongea juu ya nini? Eh? Eh? Si ushauti hapo katikati tu. Biblia inasema where there is the Holy Spirit there is freedom. Nilikuwa nasema juu ya eh? Hamsikizi mimi, eh? Ni watu wa social media tu wananifuata. Eh? Bwana asifiwe. So wacha tutoke huko. Kile cha muhimu ni kwamba Bwana Yesu ana uwezo na uwezo wake ni mwingi. Bwana asifiwe. So Mungu aliponiita nilikuwa nasema kuna ile tunaita population target. Yeah, sema population target. Sema population target. Maana kila pastor ameitwa na akapewa population target. Yesu alitumwa na Mungu Baba, hakutumwa kwa mataifa. Alipokuwa na watuma mitume zake wale 12 akawaambia, enendeni kwa nyumba ya Israeli iliyopotea, wala msiingie katika Wasamaria na miji yao, Gentiles. Lakini baadaye kwa sababu upendo wa Mungu kupitia msalaba uliwaleta mataifa yote pamoja, baadaye akamtuma mtume Paulo akawe mtume kwa watu wote wa mataifa. Sasa unaona? So mimi my population target aliponituma aliniambia nikuje kwenu all the professionals, watu ambao sio Wakamba wote huku. All the professionals, teachers, doctors, watu wote kama hao, watu sio Wakamba na wasomi wote na vijana. Ndio maana Sosoni msomi amekaa pale. Bwana asifiwe. Na wewe pia ni msomi, shika kifua sema mimi ni msomi. So watu hushangaa, mbona hili kanisa liko Kambani halihubiri kwa Kikamba, linahubiri kwa Kizungu na Kiswahili. Tuna wito specific. Na imagine my brother akinituma hivyo, I tell you the truth before the Lord whom I serve. The social media was not in my mind. It came later. So alijua vizuri maana ni Mungu. Bwana asifiwe. And so when you hear us speak like this in English, in Kiswahili, msiulize maswali mengi. Tuko na population target. So wote ambao mko huku na mjui Kikamba, mnaenda kanisani mnachanganyikiwa sasa, huku tunahubiriwa tusikii kitu. Kuna kanisa linaitwa Jesus Ambassadors. Hapa lugha ni mbili, Kiingereza na Kiswahili. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So Mungu awabariki sana. Tafuteni kanisa pale liko, njooni. I will pin my phone number pale. Leo nitahakikisha nimeweka namba, tupigie simu tukuelezee tuko wapi, ukuje tuungane na wewe na Mungu atakubariki. Tupigie Bwana Yesu makofi. Now today, this Friday kuna kesha. Sema kuna kesha Friday. So matangazo mengine baadaye, lakini kuna kesha. Na tangazo lingine muhimu, wacha nitangaze ile online kwa sababu ya marafiki zetu wakuje, maana watakuwa huku sikukuu. Tuna semina, sema semina. Tuna semina. Na jamani, hiyo semina ni ya siku tatu. Tunaita Pasaka. Si ni weekend ama ni mimi na sana? Weekend inakuja ndio ya Pasaka. Kila Pasaka, Passover, Mungu alininenea miaka michache iliyopita na nimefanya hilo kwa msaada wake kwa uaminifu for those years. Mambo mawili muhimu alinenea ni juu ya Christmas na ni juu ya Pasaka. Akaniambia, mwanangu, chunga, kwa sababu ninyi sana sana kanisa la Kievangelical ama Pentecostal munasahaulisha watu wangu juu ya mambo mawili muhimu, kuzaliwa kwangu na kifo changu msalabani. Na ni kweli nikafanya utafiti nikaona hii ni Pentecostal Forum, unakuta wengi wetu tumeacha mambo ya Pasaka na tumeacha mambo ya Christmas. Utaenda ukute makanisa mengi yamefungwa Christmas ya kiroho. Utaenda ukute Pasaka hakuna kitu kinaendelea. Sana sana makanisa ya kiroho. Tumeachia dini ndio zinafanya ibada zao. Mungu alinenea akaniambia, during those seasons teach my church Physically and online, wapate kuelewa maana ya Pasaka na wapate kuelewa maana ya Christmas. So tunaanza siku gani? Tunaanza Friday, Saturday, atumalizie Sunday. Nipatieni wakati haraka, maana ningewauliza before ama niwaulize last Sunday. Tuko online. Tukuje saa ngapi? Mnataka tuweke masaa ya asubuhi ama ya jioni ama ya saa 8? Mzee Musyoka, very quickly nisikie maono yako, maoni yako. Nataka kwenda kwa neno. Jioni. Okay, mama nimeona shosho amenod kichwa akasema jioni. Kwa hiyo lakini tuweke jioni mapema kidogo, si ndio? Kuliko ile tunawekanga ya late. Saa 10 ni sawa? Ha? Ndio tuachane mapema, watu wa biashara kama wewe waende wafungue 6:30. Maana jioni kuna customers. Na pia mwendo ni mwendo tu na mwendo mwingine wafungue cyber, wale watakuwa round pia. Ndio watu wapewe services za weekend. Bwana asifiwe. So situfanye saa 10 mpaka 6:30 tunawaalika Easter Revival Friday, Saturday, Sunday from 4 p.m. Ikichelewa kabisa nakwambia ukweli 6:30. Ukija after that utakutana na sisi njiani. Bwana asifiwe. Tuwapigie makofi na tupigie Bwana Yesu makofi. Now, let us go to the word of God. Leo nataka kuzungumza juu ya kudumu ndani ya Kristo. Sema kudumu ndani ya Kristo. Ama tuweke hivi, kudumu katika wito wa Kristo. Sema kudumu katika wito wa Kristo. Sema abiding in the calling. Because kila mtu ameitwa. Wewe una wito wako. Usianze kufikiria eti ni wachungaji, ni mitume, manabii, wainjilisti tumeitwa. La hasha. Kila mtu ameitwa na Mungu katika nyumba yake. Sote tunaitwa watendakazi. Mtume Paulo anafunza juu ya kanisa, mwili wa Yesu Kristo. Anasema kama vile jicho haliwezi likaiambia pua wala pua kuiambia masikio ya kwamba sikuhitaji, vivyo hivyo na sisi tujue katika mwili wake Yesu Kristo ni viungo vinavyohitajiana. Bwana asifiwe. So twende katika Yohana mlango 21. We begin by John chapter 21. John chapter 21. Yohana mlango wa 21. My viewers from America, from Sydney, Australia, every part of the earth, Canada, America, Europe, everywhere, Asia. Today we are using our local Swahili language from Kenya. But technology has come. Please go to your Google Translator and get the message in the most favorable and appropriate language that you understand. Je, unajua siku hizi unahubiri na lugha ya Kiswahili hivi na mtu akiwa Amerika anakusikiza na kile anataka. Hiyo si mnajua ishakuja, inaitwa Google Translation. Bwana asifiwe. So dunia imekuwa kama sumuni, imekuwa ndogo sana siku hizi. John chapter 21 verses 1, 2 and 3. John chapter 21 verses 1, 2 and 3. Tasoma katika lugha ya Kiswahili. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha namna hii ama hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo. Wana wa Zebedayo ni akina nani? The sons of Zebedee. They are John and James. Na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Katika fungu hili la pili tunawaona wanafunzi saba. Seven key apostles. Kuna Peter, kuna Thomas the twin, kuna Nathanael, kuna John and James na kuna two more unnamed. Hao wote ukihesabu wanakuwa saba, kumaanisha wameshinda quorum ya mitume, maana wote walikuwa 12 na hao ni saba. Sikiza verse 3. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni au mashuani, ila usiku ule hawakupata kitu. Twende Luka 19. Luke chapter 19. Luke chapter 19. Unaweza Bwana, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Maana Luka mtakatifu mlango wake ni ule wa 19, fungu lake ni 12 na fungu la 13. Luke chapter number 19 verses 12 and verse number 13. Basi akasema, huyu ni Yesu. Basi akasema mmoja, akasema samahani. Basi Yesu akasema mtu mmoja kabaila. Unajua mtu kabaila ni yupi? Nani anajua mtu kabaila ni nani? Mtu kabaila is a noble, ni Kiswahili kizito, is a noble man. Is a noble man, ama mtu wa kutoka jamii ya kifalme anaitwa kabaila. Kwa hiyo wasomi wa Kiswahili katika mashule yetu, neno hili kabaila inamaanisha mwana wa kifalme. Bwana asifiwe. Ama mtoto wa kifalme. Maana wale wanasoma English nasema one noble man. Bwana asifiwe. Basi akasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Fungu la 13. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Akawaambia, fanyeni biashara nitakapokuja. Katika lugha ya Kiingereza inasema occupy until I come, ama fanyeni biashara mpaka nitakapokuja. Tuombe. Roho Mtakatifu wa Baba, ni asante kwa neno lako. Na kuomba Baba ukanitumie kama chombo hitajika katika nyumba yako, ukanitie mafuta, unifinyage, unisamehe dhambi, maovu na makosa, ukanitie mafuta na ukanichukue sasa, Roho wa Baba, ukanishawishi kinywa changu, mawazo yangu, nguvu zangu na kila kitu na usomi wangu, ili Bwana ukaweze kujiletea utukufu katika jina lako. Bariki kanisa hili ambao wamekaa hapa chini na kanisa ambalo wanafuata katika mtandao na dunia nzima kupitia neno lako. Ni katika jina la Yesu mwenye nguvu tumeomba yote na kuamini, na sote tukasema amen. Nisikilize vizuri. Yesu alipowaita wanafunzi wake, ukisoma jinsi walivyoitwa utaona waliitwa mmoja kwa mmoja, na wengi wao walikuwa wanafanya kazi zao, hawakuwa wazembe. Yaani Yesu hapendi kutumia watu wazembe. Kama vile tunaona siku hizi, pole kusema na injili yangu saa zingine munisamee, maana watu husema ni kama ninashambulia wahubiri. Hapana, sishambulii wahubiri, nitawashambuliaje na mimi ni mhubiri? Yesu hakuwaita watu waliokuwa wanakaa bure. Eti wale wameshindwa na maisha ndio waliitwa ati wakuwa wachungaji? La hasha. Eti wale hawajasoma hawakufika shule ndio waliitwa wakuwa wachungaji. Na sisemi ukiwa hujasoma hauwezi kuitwa ukawa mchungaji, maana Petro na Yohana hawakuwa wasomi wa elimu ya ulimwengu huu, lakini walikuwa wasomi wa Biblia. 3.5 years, Jesus School of Ministry. Watu wao wanasema Petro na Yohana hawakuwa wasomi, hawajui kile wanasema. Ni elimu ya dunia hawakuwa nayo, lakini walikuwa shule ya Yesu Nazareti. Bwana asifiwe. Aliwafunza between 3 and 3.5 years kabla waachilie wakafanya huduma. Na hata kabla waendelee, aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mjazwe Roho Mtakatifu.
In other words, Mungu hakutaka aibishwe katika Injili. Alitaka watu waadilifu, watu waliojua kile ambacho walikuwa wanafanya. Akiwaita hakuna mmoja alikuwa mvivu, mzembe. Kwa mfano, Petro alikuwa mvua samaki shupavu, a professional fisherman. John and James, the two sons of Zebedee, were qualified fishermen, na walikuwa pia watengenezaji wa njeva ama nyavu za kuvua samaki. They were busy people doing business. Number 3, nitapeana mifano michache kwa sababu ya wakati. Matthew akiitwa alikuwa mtu aliyekuwa msomi. Alikuwa anafanya kazi katika idara ya ukaguzi ama idara ya fedha, Ministry of Finance. That was Matthew. He was in the department of tax collection. Lakini siku hizi tunaona wengi wale wameshindwa na huduma, yaani na maisha, hawana CV, hawana yani chochote maishani. Wanaingia katika mwili wa Yesu Kristo, wanajiita wachungaji, wanajipatia majina makubwa makubwa kwa sababu watu wamefikiria kanisa ni biashara. Angalia mwenzako, mwambie wokovu sio biashara. Wokovu sio biashara jamani, na wokovu kutumikia Mungu sio kutafuta pesa. In fact, kwa wale wameitwa ni kutumia vyote unavyo kwa ajili ya Kristo, lakini sio kutafuta wengine wakupatie. Ni kutumia unacho kwa ajili ya Kristo na kwa sababu ya wale wako chini yako. Hello? Yesu aliwapatia pesa walipotaka kulipa kodi ya hekalu. Aliwapatia pesa. Alitenda muujiza, usiniambie kuwapatia, aliwapatia pesa. Maana japo ni muujiza ulitendeka, alitoa pesa kwa kinywa cha samaki akawapatia wakalipe kodi. Hakuwaambia wakaenda wakasimamie ama wauze mashamba yao wamletee pesa na ile itabaki wapeleke kulipa. Waliposikia njaa nyikani, aliwapatia chakula wakakula. Angalia mwenzako tena, mwambie wokovu na utumishi sio biashara. Ni kutumia vyote unavyo kwa ajili ya Yesu. Halo, hakuna aliyekuwa busybody yet. They were very busy. Lakini Yesu aliwaambia kitu kimoja, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wakaacha vyote walivyokuwa navyo wakamfuata. Unamwona mahala pengine Petro akimuuliza Yesu swali, akimwambia Bwana, tuliacha vyote tulivyokuwa navyo tukakufuata wewe, je, faida yetu itakuwa gani? Maana pia ukiacha yote umfuate Yesu kuna faida. Hata kama sio biashara, kuna faida utapata. Utapata taji ya uzima, utapata uponyaji, utapata kibali, utapata neema katika maisha hii. Na pia Mungu akiona moyo wako uko safi, unabarikiwa pia hata kifedha. Bwana asifiwe. Na wakamfuata Yesu, wakafundishwa huduma, wakawa wanafanya kazi vizuri. Ikafika wakati Yesu akasulubishwa msalabani Kalvari, na wakati wake wa kupaa juu ukafika, akawaongoza kuwapeleka kule Galilaya juu ya mlima wa Mizeituni. Akawaambia, mamlaka yote nimepewa juu mbinguni na duniani, na ninawapeni ninyi, enendeni katika ulimwengu wote mkawafanye watu mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nimewapatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuzishinda. Akawaambia hivyo mahali pengine akiwatuma, alipokuwa amewatuma mission, Luka chapter 10 verse 19, kukanyaga nyoka na nge na kuzishinda nguvu zote za adui, na wala hakuna chochote cha adui kitakachowadhuru. Gusa mwenzako mwambie hiyo ni faida nyingine. Hiyo ni faida, kupewa mamlaka na uwezo wa kukanyaga wachawi, waganga, majini, mapepo, magonjwa, kila kitu, wachawi, waganga, kuwashinda wote. Hiyo ndio inamaanisha. Lakini sikiza, Bwana Yesu alipokuwa yuko katikati yao, wakasahau haraka. Angalia mwenzako, mwambie usisahau. Walisahau haraka sana kwamba waliambiwa nifuateni, sasa ninyi ni wavuvi wa watu. Kazi yenu ni kuvua mioyo, kazi yenu ni kuwaponya wagonjwa, kazi yenu ni kufufua wafu, kazi yenu ni kuihubiri Injili takatifu. Nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Sasa Yesu alipoondoka kidogo, vile huwa mambo inakuwa katika asili ya mwanadamu. Maana katika asili ya wanadamu, na ukianza kuelewa wanadamu hautawalaumu sana. Katika uasili wa kibinadamu kuna kule kujitoa leo muhanga kabisa. Mtu anajiachilia kwa Mungu, anakuambia mchungaji wangu, tutakufa na wewe, tutafanya kazi ya Mungu mitaani, tutafanya kazi ya Mungu katika miji, tutafanya kazi ya Mungu katika vijiji, tutafanya kazi ya Mungu katika mahospitali, tutafanya kazi ya Mungu katika mashule, tutafanya kazi ya Mungu katika masoko. Hiyo ni asili ya mwanadamu. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa hivyo. Maana Petro mara nyingi alimwambia Yesu, sitakuacha, tutaandamana, niko tayari kufa kwa ajili yako, lakini akamkana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Wakamsahau kile aliwaambia. Maandiko yanasema Petro ambaye alikuwa ni mkuu wao, acha tumuite mkuu wao, ndiye alikuwa kiongozi wao. Simoni mwana wa Yona ambaye alijibu sawa akisaidiwa na Roho Mtakatifu, mpaka akaambiwa na Yesu, Simoni mwana wa Yona, una heri wewe, kwa sababu damu na nyama hazijakufunulia hayo. Katika Mathayo 16 na fungu lake la 18 akaambiwa, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nayo malango ya kuzimu hayatalishinda. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, haijalishi ni siku za mwisho, nguvu na mamlaka ya kuzimu hayatanishinda katika jina la Yesu. Maana mimi ndio kanisa na nimejengwa juu yako Yesu, uliye mwamba usiotikisika. Na inua macho yako yangu juu kwako, uliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yangu. Nisaidie Yesu kuubeba msalaba wangu na kukufuata kila siku. Nisaidie Yesu kudharau aibu yote kwa ajili ya wokovu huu. Nisaidie Bwana katika jina la Yesu. Simpigie makofi Bwana mwema jamani, maana umeomba na amekusikia. Haleluya. Na unajua Yesu alipofufuka, sikiza, baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu, akiwa ni yule ametukuzwa, Biblia inasema according to Acts chapter 1, alijionyesha ama akajidhihirisha kwa wanafunzi wake mara zaidi ya 40. Alipofufuka alijidhihirisha kuonyesha ya kwamba I am alive. I am the one that was dead, but now I am alive. Hallelujah. Alijidhihirisha. Na alipofufuka siku hiyo, mpendo wangu, sikiza vizuri. Kuna mahali nakuja, sikiza tu, sijatoka kwa theme, kuna mahali nakuja. Alipofufuka according to Revelation chapter 1 verse 18 and 19, alisema mimi ndimi yule niliyekuwa nimekufa, lakini sasa niko hai, nina funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi Alfa na Omega, mwanzo na wa mwisho. Haleluya. Petro wakasahau hata baada ya Yesu kujidhihirisha mara nyingi, yuko hai, niko katikati yenu na nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari, kama vile ilivyoandikwa juu yangu na manabii. Lazima ningelikufa, Kuteswa, niuawe, nisulubishwe, na siku ya tatu nifufuke. Na sasa mnaniona niko hai, niko hai. Lakini majaribu yakakuja. Maana Biblia inasema majaribu bila shaka hayana budi kuja juu ya wanadamu wote walio katika mwili huu, lakini Mungu mwenyewe atatengeneza njia ya mtu kutokea katika majaribu yake. Wakaanza kukosa mkate, wakaanza kukosa sabuni, watoto wao wakaanza kukosa school fees, watoto wao wakaanza kukosa staftahi breakfast, wake zao wakaanza kukosa viatu, yaani kikaumana. Maana listen, wakati ule Yesu alikuwa hai, makutano walikuwa wengi, eh? Nataka uelewe, maana Jesus was their leader. Kwa hiyo wakati huo kulikuwa na makutano mengi ya wanadamu na kusanyiko la watu wengi waliokuwa wanamfuata Yesu, maelfu na maelfu. Maana ukitazama katika nyika moja amewalisha watu 5,000 mkate na samaki. Makutano walikuwa wengi. Wakati mwingine akawalisha 4,000. Sio nisaidie na nini haraka. Akawalisha siku nyingine, haleluya, akawalisha 400, akawalisha 4,000 na mikate 7, akawalisha 5,000 na mikate 3. Yeah? Makutano walikuwa wengi. Ukisoma Luka mlango wa 19 unaona pia makutano, hata akitembea barabarani walikuwa wanakanyagana. So philosophical thought. Wakati kanisa, ndugu yangu mgeni, wakati kanisa limejaa watu 10,000 na milioni, na wakati kanisa liko watu 100, ni kanisa gani linatoa sadaka nono? Si ni wale wako wengi? Kwa hiyo kikaanza kuumana, wakaanza kuwa na mahitaji katikati yao, wakaanza kufikiria kuvua samaki wapate ndoo, wakaanza kufikiria kutengeneza nets wapate pesa. Lilikuwa wazo nzuri ndio, lakini lilikuwa baya. Kwa sababu gani? Walipungukiwa na imani, wakasahau ya kwamba dhahabu na fedha ziko ndani ya Yesu Kristo, na wakiendelea na wito na huduma wanaweza kupata vyote. Petro akakuja akawaambia wale wanafunzi aliokuwa nao pamoja nao siku hiyo, alikuwa na rafiki yake aliyeitwa Tomaso, yule pacha, not sio yule Tomaso ambaye ni yule muasi. Alikuwa na Nathanaeli. Nathanaeli alikuwa mtu aliyejaa imani. Ukitazama vile wito wake alivyoitwa, alikuwa na imani kali. Yohana aliyekuwa rafiki wa Yesu, aliyekaa katika kifuani mwa Yesu, aliyeitwa Yohana mpendwa, ambaye hata msalabani Yesu akiwa ameanikwa msalabani, Yesu akiwa ameanikwa msalabani, niwekee volume. Yesu akiwa ameanikwa msalabani, pale msalabani wakati alikuwa anakufa, Biblia inasema katika Yohana, Biblia inasema, I think in John 19 or some of the were there. Biblia inasema Yesu akamtazama Yohana akiwa msalabani, maana walikuwa marafiki wa karibu. Akamwambia Yohana, tazama mama yako. Akanyosha kidole kwa Mariamu. Alimwamini kiasi ya kwamba alimwambia, kwa sababu siko, tafadhali mchunge mama yangu. Akamtazama Mariamu akamwambia, mwanamke, tazama mwana wako. Akanyosha kidole kwa Yohana mtume, kumaanisha wacha Yohana areplace mimi hapa duniani, maana namwamini. Halo, Bwana asifiwe. Ama hujawahi kusoma hiyo kwa Bible? Iko kwa Bible yako. Lakini Yohana akiwa anapendwa Andamana tukafue samaki. Wacha hii mission kwanza ikae. James ambaye alikuwa wa kutegemewa, Bible inasema he was one of the key leaders in the church at Jerusalem. James, Yakobo. Unaona hata Paulo alimwamini Yakobo sana wakati wake. Paulo alimwamini Yakobo. In fact, Biblia inasema alimwamini. Bwana asifiwe. Na sijui kwa nini anaamini akina Yakobo sana, maana hata aliteremka kule Yerusalemu kumwona Yakobo, yule pia alikuwa brother wa Yesu peke yake. Hakutamani kuona wengine. Yakobo aliyekuwa leader of intercession alikuwa anapenda maombi na kuongoza kama maombi ya moto kanisani Yerusalem, mpaka Herode, samahani, alimchukia, yani shetani ndani ya Herode akachukia Yakobo, Acts chapter 12, mpaka akamkata kichwa. Alikuwa mwombezi such that Biblia inasema mitume walimuita the camel's knees. Magoti yake ilifanana na ya ngamia kwa sababu ya kuomba. Lakini wameingiwa na majaribio ya shetani. Petro amewaambia, mimi naenda kufua samaki. Nathanaeli akasema tunaenda pamoja. Yohana akasema tunaandamana. Yakobo akasema siachi my brother, tuandamane. Na wengine wawili, watu saba, Biblia inasema wakaenda kufua samaki. Sasa kanisa limeachwa na nani? Angalia mwenzako mwambie dumu katika wito no matter what. Kondoo wameachwa na nani? Wanakondoo wameachwa na nani? Maana pale chini ukitazama, ukisoma, enda kaa chini soma John chapter 21. Ni vile sitaki kusoma yote kwa sababu ya wakati tu online. Unaona Yesu hapo chini akimaanisha, akiongea kwa ukali, maana upendo wa Petro na mitume hawa wote wameenda katika kuvua samaki ulikuwa umeondoka kwa Yesu. Petro anakuja anaangalia the leader Peter hapo chini, anamuuliza, si Petro mwana wa Simoni, je, unanipenda? Petro anachanganyikiwa, anaambiwa chunga kondoo zangu. Anaulizwa mara ya pili, je, Simoni mwana wa Yona unanipenda? Lisha kondoo zangu. Mara ya tatu, je, Simoni mwana wa Yona unanipenda? Tunza wana kondoo zangu wasipotee hata watoto hao wadogo. Maana nilikuachia wewe nikakwambia acha kuvua samaki unifuate, lakini umewaacha. Lakini sikiza, kumbe wakati ule mtu anaondoka kutoka kwa Yesu akiwa alikuwa ndani ya Yesu, kumbe anakosa kufaulu katika maisha, anakosa kufaulu katika biashara, anakosa kufaulu katika elimu yake, anakosa kufaulu katika ndoa. Mtu akiitwa na Mungu na aache Mungu, anakosa kufaulu. Angalia mwenzako, mwambie usibanduke kutoka kwa Yesu, usitoke kwa Yesu, usithubutu. Maana sikiza, Biblia inasema walipofuatana usiku ule, si wameenda kufua samaki. They were very professionals, maana wanajua samaki hufuliwa usiku na samaki hufuliwa katika shallow waters. Biblia inasema usiku ule hawakupata samaki hata mmoja ng'o. Kwani Biblia haikusema hivyo? Si imesema hivyo? Lakini usiku ule hawakumpata samaki hata mmoja. Hata kama walileba, walifanya kazi kwa bidii mpaka unaona walikuwa wanatoa nguo, wamesweat. Nilikuwa nasoma nacheka ndugu yangu. Yaani Watu wanatoa nguo wanasweti kwa maji na wako katika maji. Ukisoma utaona walikuwa wametoa makoti zao. Mpaka Yesu wakati waliwatokea, Biblia inasema Simoni Petro alikuwa nusu uchi. Maana alipoambiwa na Yohana, huyu ni Bwana Yesu, ni mwalimu, ni rabi. Biblia inasema akatoa, akavaa nguo haraka na akajitupa katika bahari. Hey. Kumbe mtu akiacha Yesu hapati chochote. Kumbe mwanafunzi akidharau wokovu na Yesu na akose kupeleka injili na Yesu na imani ya wokovu ndani katika maisha yake, kumbe anapungukiwa. Kumbe biashara bila Yesu ni bure. Kumbe elimu bila Yesu huyu ni bure. Kumbe kazi nzuri bila kumhusisha Yesu ni bure. Angalia mwenzako, mwambie, chunguza ujue kwa nini ufaulu siku hizi. Ai, mwambie na kuombea ufaulu. Je, huenda ni kwa sababu umeacha Yesu? Je, ni kwa sababu hujampatia priorities zile ulikuwa unampatia before in your life? Je, huenda ikawa ndio magonjwa yamekuja katika familia yenu? Je, huenda ikawa ndio laana zinaonekana na umaskini katika nyumba zetu? Je, huenda ikawa ndio maana mateso mengi yanatufuata? Kwa sababu Biblia inasema walivua samaki, lakini usiku ule no, hawakupata chochote. Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake, nikimalizia ujumbe huu unaosema stay in the mission or in your calling, kaa katika wito wako, katika misheni uliopewa. Luka 19, Yesu akawa anafundisha, na Yesu alikuwa anapenda kufundisha kwa mavumbo ama parables. Akawa anafundisha wanafunzi wake, akawaambia, hey, sikizeni. Siku moja palikuwa na mtu wa cheo, palikuwepo na mtu kabaila, palikuwa na mtu wa kutoka kwa nyumba ya kifalme aliyekuwa ametengewa jua the next king. He was from royal families. Na katika royal families ufalme unapokezanwa. Praise the name of the Lord. Unapokezanwa. Yesu akasema huyu mtu alienda katika nchi ya ng'ambo akapokezwa ufalme, kisha baadaye apate kurudi kutawala. Na huyo ni Yesu mwenyewe alikuwa anajiongelesha. Maana alienda nchi ya mbali, ni kweli ama sio kweli? Alienda mbinguni. Eh? Si alienda mbinguni nchi ya mbali? Kwani sio mbali unaijua? Sijui mimi, ni kwa imani tu, na tujawahi kuwa kule. Tunajua ni nchi ya mbali, lakini tunafurahi tutaenda kule. Maana alienda kupokea ufalme kisha rudi. Maana alisema katika Yohana 14 na fungu la kwanza kuendelea, akasema mnamwamini Mungu, akasema samani, mioyo yenu isifadhaike, maana mnamwamini Mungu, niaminini nami pia. Kwa maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo ningaliwaambieni, kwa sababu ninaenda kwa Baba yangu kuwatengenezeni makao, na nikimaliza nitakuja ili niwachukue ninyi, ili pale nitakapokuwa mwepo pia na nyinyi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndiye alienda nchi ya mbali kupokea ufalme na anakuja, na amesema katika Revelation chapter 22 and verse 12, tazama naja upesi, na mshahara wangu, ujira wangu pamoja nami mkononi, kumlipa kila mtu sawasawa na mapenzi na kazi yake itakavyokuwa. Kwa hivyo kaeni ndani yangu na msiondoke. Yesu akasema huyo mfalme aliyekuwa anaenda katika nchi ya mbali aliwaita miongoni mwa wafanyikazi wake, miongoni mwa watumishi wake, akawapatia kila mmoja furushi la fedha, kitita cha pesa, wakapewa chapaa.
Wewe ulipewa talanta, wewe ukapewa talanta, mimi nikapewa talanta, ukapewa kipawa, nikapewa kipawa, mwingine akapewa kipawa. Sote katika nyumba ya Mungu tumepewa kipawa. Yesu akasema, enendeni mkafanyishe kazi, nitakuja kumlipa kila mtu sawa na kazi yake. Yesu akamwambia, wakapokezwa kitita cha fedha, wakaambiwa, nendeni mkatumikishe, fanyeni biashara mpaka nitakapokuja, msiache kufanya kazi. Kuwe mvua, fanya kazi. Kuwe baridi, fanya kazi. Uwe na njaa, timiza wito. Uwe umeshiba, timiza wito. Uwe mgonjwa, timiza wito. Uwe msomi, timiza wito. Usikuwe msomi, timiza wito. Watu wakukejeli, wakutukane, wakuite majina vile some call this church Shakahola. Ole wao, maana hawaelewi Shakahola ni nini. Ole wao watu kama wale. Nitasema kwa ujasiri wa Bwana aliyeniita tarehe mosi mwezi wa 6 2005 akanipatia huduma ya Jesus Ambassador, na nikateseka sana mpaka nimeanza tu juzi. Ole wao. Utaweza kuita mtu yule ambaye I'm saying on camera, maana kwa neema ya Kristo mimi sio mchungaji bandia, ninajulikana na wachungaji na viongozi karibu wote wa taifa hili Nairobi, na niko katika vikundi zile very important, maana hata wengine huwa wananitukana hawako katika vikundi vyetu vya wachungaji, forums zile ambazo watu wanarekebishana na kukemeana na kuonyana na kufundishana. But niko Kenya Pastors Fellowship Network, niko Beulah Clergy Association, niko Kenya Evangelicals, niko kila mahali, wananijua watumishi wa Mungu, sidanganya. Utaita Shakahola yule mtu alichukua simu yake, wakati wake na mambo yake, nikapigia Mackenzie simu mara karibu milioni, mara karibu elfu 2019 to 2020 nikimwonya. Na unaniita Shakahola, ulaaniwe na utalaaniwa. Nikatumwa na wazee wa Injili kunena na ndugu yetu tulipoona amedeviate, na ushuhuda wangu ni kweli, ndio naongea dunia ikiona. Na unaita mtu kama yule anayetetea Injili kwa machozi, unamhusisha kwa vitu kama hivyo. Usipotubu haraka utalaaniwa. Mabishopu wanajua naongea ukweli, maana wengine ndio walinituma kuongea na yule ndugu yetu. Sikuwa na namba yake, nikapewa, ongea na huyu ndugu, tunaona anapotea. Nikasema kweli, hata mimi nilikuwa naona anapotea. Nikamuonya, nikamuonya, akakataa. Nikamwambia, Brother Mackenzie, very near time ahead, you will be in great trouble and you will remember Apostle Francis Nguku. Na ilitendeka, ni kweli ama sio kweli? Some of us have shed our blood fighting for the body of Christ. Na wewe ambaye hujulikani popote unatukana watu wa Mungu waliomwaga damu kwa sababu ya msalaba, utaepuka namna gani usipotubu haraka? Kama uliona nimekuja huku ukafikiria nimeanza injili jana, niko na almost 30 years in the gospel. Wengine wanatukana ni watoto wa kiroho wameokoka juzi. Nikiona nikiwa evangelist, niliuliza ndugu mwingine mchungaji, I'm sorry to say, ndugu, yaani unasahau wakati unaokoka. I was an evangelist with the Redeemed Gospel Church Embakasi. Ama ni kwa sababu unanishinda umri? Mungu hahesabu na umri, anahesabu na wito. Bwana asifiwe. Nakasirikia shetani, sio watu. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, kanisa hili wanapiga vita, ndilo litakuja kuleta revival huku Ukambani, maana Mungu sio mdanganyifu. I'm telling you the truth. They will come and he bow and he say, I was wrong, pray for me.
Wamezuia watu kila mahali, wamehubiri makanisani mwao. Hilo sio kanisa la Mungu. Huyo ndugu ahubiri injili ya kweli, na hata hawajui injili ya kweli ni nini, inamaanisha nini. Nikakuuliza what is church, what is ecclesia, utafafanua. Nikakuwekea mtihani wa doctorate level, utapita. Wengine hata wajaenda college yoyote, hawana first degree ya theology. Mungu amenisaidia, this is my second doctorate. I'm in pursuing my kuwa professor wa injili, mambo ya dini, na unatukana watu na una chochote, hujui hata kanisa ni nini, what is administration of the church, what is the vision and mission of the church. Hujawahi kuandika kitabu kimoja juu ya Yesu Kristo na kanisa. You are God from beginning to the end. There's no place for arguments. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for arguments. You are God all by yourself. Lakini it is okay. Hata Yesu si aliitwa Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Wewe ni nani na mimi ni nani? Tusiitwe majina. Na tutatukukaje tusipoitwa hayo majina? Na Yesu Bwana wetu alisema, ole wenu wakati watu wote wanayo yanena mema juu yenu, maana ndivyo walivyowasifu manabii wa uongo waliokutangulia. Bali furahini na kushangilia wanapokejeli na kuwaita kila majina mabaya na kuwanenea uongo kwa ajili yangu, maana taji yenu ni kubwa iliyo juu mbinguni. Usibanduke kutoka kwa injili na wito wako. Haleluya. Yesu akawaambia, yule Bwana akawaambia, fanyeni kazi mpaka nitakapokuja, msiachilie. Na Mtume Paulo anatuambia katika waraka wake wa kwanza wa Wakorintho mlango wa 15 na fungu la 58. 1 Corinthians chapter 15 and verse 58 anasema, be always steadfast, be always immovable, be always abounding by the works of God, for we know our labors in him are not in vain. Kila wakati msitikisike, kila wakati mwimarike, kila wakati mkadumu katika kazi ya Bwana, kwa sababu tunajua kutaabikia kazi kwenu ya Mungu sio ya bure, mtalipwa msipoazimia. Oh, kumbe ndio maana unajua nao ni vizuri pia kutaabikia kazi. Usipotukana na kuitwa majina mzee, utataabikia kazi namna gani? Utasema umetaabikia nini sasa? Unajua saa zingine tunatetanga na kuteteshananga kwa sababu sisi ni wanadamu, lakini saa hiyo unasikia na kunenea ndani. Usipotaabika, usipoitwa majina, usipotukanwa, sasa utapanguzwa machozi ya nini? Biblia inasema tutafutwa machozi. Kumbe kuna kulia namna hii Bwana, lakini usiogope kuitwa. Usiogope kutumikia Mungu na kuitwa. Wito sio rahisi vile watu fikiria. Mpaka Petro anasema mimi naenda kuvua samaki. Aliyekuwa na Yesu ndugu, aliyekula meza moja, aliyeshuhudia mama mkwe wake akiponywa kuhara damu na kipindupindu na Yesu, aliyeshuhudia mikate michache ikiwa multiply, aliyeshuhudia Yesu akitembea juu ya maji akapiga yowe akasema Bwana niokoe, nazama. Ati amesahau. Nisizame Yesu, Uniokoe nisizame Yesu, uniokoe nisizame, uniokoe nisizame, uniokoe. Imba, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame Yesu, uniokoe, nisizame, uniokoe, nisizame, uniokoe. Tusimame kwa miguu yetu. Finally, brethren, Paulo anasema, Paulo katika 2 Timothy chapter 4, hapo chini tu kidogo ukisoma 2 Timothy chapter 4, Paulo anasema nimepigana vita vyema, nimekaza mwendo, nimemaliza vita na nimeweka imani, na sasa ninangojea taji ya utukufu ama ya uzima. Maliza kazi, maliza mwendo. I have fought good fight. I have finished the race and I have kept faith. And now I'm waiting for the heavenly reward. Je, utasema hiyo siku zako za baadaye? Nimeamua nitasema hayo kwa msaada wa Kristo, maana ninayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Inua mikono. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Sema, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Inua mikono yako juu, nataka tukiri ungamo hili. Sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
neno lako ni taa ya miguu yangu
neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwangaza wa njia yangu.
na mwangaza wa njia yangu.
Naomba msaada wako, siwezi bila wewe.
Naomba msaada wako, siwezi bila wewe.
Nitie nguvu nimalize mwendo salama.
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Nitie nguvu Yesu, nimalize mwendo salama.
Nitie nguvu Yesu,
Nitie nguvu Yesu, nimalize mwendo salama.
nitie nguvu Yesu, nimalize mwendo salama.
Siwezi bila wewe, sina nguvu bila wewe, sina uwezo bila wewe.
Siwezi bila wewe, sina nguvu bila wewe, sina uwezo bila wewe.
Tuma Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, nijaze kwa nguvu na uwezo, nitende matendo yako makubwa, kazi zako taua, kazi zako takatifu.
Tuma Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, nijaze kwa nguvu na uwezo, nitende matendo yako makubwa, kazi zako taua, kazi zako takatifu.
Asante mwana wa Mungu aliye hai, fanyika kuwa nguvu zangu na fanyika kuwa msaada wangu sasa na hata milele.
Asante fanyika kuwa nguvu zangu, nafanyika kuwa msaada wangu sasa na hata milele.
Ninakataa kushindwa, sitarudi nyuma na sitakuwa vile tena.
Ninakataa kushindwa, sitarudi nyuma na sitarudi vile.
Utanisaidia Yesu.
Utanisaidia Yesu.
Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Baba mwema, kwa jina lililo juu ya majina yote, jina lenye uwezo na mamlaka, nainua kanisa lako na watoto hawa wako mikononi mwako, na kushukuru kwa kundi hili ndogo, na waombea neema yako, kibali chako, utukufu wako, nguvu zako zitoshe ndani yetu. Ewe Bwana wa majeshi, nakataa wakishindwa, nakataa tukishindwa Jehova, nakataa tukishindwa Bwana wa mabwana, nakataa tukishindwa Mungu wa miungu, nakataa tukishindwa Mtakatifu wa takatifu, nakataa tukishindwa Mungu mwenye enzi, nakataa tukishindwa Baba wa milele. Jehova tushikilie, Jehova tuinue, Jehova tenda mambo makubwa. Mwamba wetu, tuko salama mikononi mwako. Usituachilie peke yetu, tutashinda. Usituachilie, usiachilie kundi hili ndogo, usiachilie watoto hawa, usiachilie wazee hawa, usiachilie kina mama hawa. Baba, usituachilie watumishi wako tu, usituachilie hata wale ambao hawakufika, hawakumudu kufika na kuhudhuria baada ya leo, usiwasahau. Wewe ndiwe wokovu wetu na wewe ndiwe msaada wetu. Tuzingire kwa nguvu zako na nyunyiza damu ya mwanakondoo juu ya maisha yetu. Naomba malaika wako atusaidie, tushikilie kwa mkono wako wa kuume wenye nguvu, tusishindwe. Tunasema tutarudi kuwa vile tena, tunasema hatutarudi kuwa vile tena. Huu ni mwaka wa Bwana. Sisi ni warithi wa Kristo, wa Mungu Baba pamoja na Kristo, na majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Umetuita zaidi ya kushinda, umetuita vichwa na sio mkia, na hivi ndivyo tunajitangaza kuwa ndani ya Kristo Yesu. Umesema hakuna silaha hata moja iliyopangwa kinyume chetu itakayofanikiwa, na kila ulimi uinukao dhidi yetu kwa mashtaka yote yale tunauhukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu, kwa sababu huu ni urithi wetu kama watumishi wako, na haki yetu yapatikana kuwa kwako. Umetupa uweza na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kuzishinda nguvu zote za yule mwovu adui Shetani. Tunaweka uchawi, laana, mapepo, majini, roho ya kifo, mauti na kaburi na magonjwa chini ya nyayo zetu, na tunatawala pamoja na Kristo in the name of Jesus. Deuteronomy 28 verses 1 to 14 ni sehemu yetu.
Psalm 23 ni sehemu yetu. Psalm 91 ni sehemu yetu. Asante Bwana wa Mungu uliye hai. Numbers 23 verses 22 and 23 ni sehemu yetu. Uinuliwe na utukuzwe Mwana wa Mungu aliye hai. Ponya wa magonjwa, ondoa laana katikati yetu, ondoa visirani. Naombea kila biashara ambayo ilikuwa haimudu, haifanyi vizuri, ikainuke na kustawi katika jina la Yesu. Naombea kila kazi na kila ndoa na kila nyumba ipate kuinuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Wale wanaongojea promotions wape promotions katika jina la Yesu mwana wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunakutukuza, tunakuinua, maana umetusikia. Katika jina lake Mungu Baba, jina lake Mungu Mwana na jina lake Mungu Roho Mtakatifu, tumeomba yote na kuamini, na wana wa Mungu tukasema, pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi, pigia Bwana Yesu makofi.